Ni INVESTORS DINNER MEETING hapa katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa ya Songea wamepata fursa ya kukutana na kupeana madini mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Hapa tumepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa Ruvuma Women in Business, Dada Anet, anaeleza sababu za uwepo wa INVESTORS DINNER MEETING.
Kwa majina naitwa Anet Anania Nyanyinde, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Ruvuma Women Business Tanzania. INVESTORS DINNER MEETING ni kwa ajili ya kuwakutanisha wajasiriamali, wafanyabiashara, wabunifu, watengeneza bidhaa mbalimbali na wawekezaji kuzungumzia masuala ya uwekezaji na fursa za uwekezaji, kwa nini tuwekeze na wapi tuwekeze na kwa nini tuwekeze sehemu gani. Lakini pia tupo pia kwa ajili ya kuzungumzia umuhimu wa kuweka akiba ili kuweza kufikia malengo. Na kwa nini tunazungumzia masuala ya uwekezaji na masuala ya kuweka akiba? Sisi kama taasisi tuko kwenye utaratibu wa kufungua SACCOS ya mjasiriamali ambayo kumsaidia mjasiriamali huyu wa kike na wa kiume kuweza kupata kuwa na nidhamu ya kuweka fedha, lakini pia kuweza kukopa bila masharti magumu na wala bila riba kubwa ili aweze kukuza mtaji wake. Kumekuwa na changamoto nyingi, kuna fursa nyingi za kuweza kukopa, lakini wajasiriamali wengi kwa sababu mbalimbali wanashindwa kufikia zile target, vile vigezo vya kuweza kupata mikopo. Sisi kama RUIB tumeona iko haja kuwa na SACCOS ya wajasiriamali ambayo itawasaidia wajasiriamali wetu wa Tanzania, wa mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine kuweza kuweka akiba ili kuweza kufikia malengo yao ya uwekezaji na malengo yao ya kukuza mitaji yao iweze kufikia sehemu wanapotakiwa kufika.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa INVESTORS DINNER MEETING, Dennis Mpagaze yeye anatoa wito kwa wanawake nchini Tanzania na duniani kwa ujumla kutumia fursa mbalimbali zilizopo kujitengenezea utajiri ili kuondoa dhana iliyopo hivi sasa ya kuwa wanawake hawana uwezo wa kuwa matajiri.
Kwamba ili uwe mfanyabiashara na uweze kutoka kwenye daraja la chini la binadamu, lazima uwe at least na vyanzo vitano vya mapato. Unawezaje kusimamia vyanzo vitano vya mapato? Kwa sababu walio wengi ukitaja biashara, anaamini biashara lazima uwe pale physically, lazima uonekane pale. Kama ni kuuza keki, lazima uwe kwenye keki pale masaa 24. Kama ni kuuza duka, lazima uwe dukani masaa 24. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wanafanya biashara wanakuwa na chanzo kimoja cha mapato. Kwa hiyo kama una chanzo kimoja cha mapato, wewe ni daraja la chini la binadamu. Sasa mimi nimpongeze dada Janet na timu yake na taasisi yao kwenda kinyume na hizi falsafa au hizi theories kwamba mwanamke hawezi kuwa tajiri, na kuja na hii taasisi ya kuweza kuwainua wanawake wenye maono.
Moja ya fursa ya uwekezaji ni kutumia mfuko wa UTT.
Naitwa Grace, natokea taasisi ya serikali inaitwa Taasisi ya Dhamana Tanzania au UTT AMIS. For you to grow, unatakiwa make sure kwamba kwenye kila income unayopata unaweza kuchukua sehemu ya faida ukaiweka ili iweze kukuza kipato chako. Sasa unakuzaje kipato? Regardless una pesa kiasi gani, una biashara kiasi gani, umeajiriwa, you must serve and invest. Uwekezaji ni biashara. Watu wengi tunaweka akiba, lakini tujiulize, je, zile akiba zinazaa faida? Watu tunaweka, watu wangapi tuna akiba? Jua kila mtu na akiba, sio hivyo eh? Tumeweka sehemu, tunaweka zetu, lakini je, zile hela zinakatwa au zinazaa faida? Kwa sababu ukiweka shilingi 5,000 ndani ya miezi miwili, 5,000 imeisha. It means kama you cannot make return. Lakini kuna sehemu sasa unaweza ukaweka shilingi 5,000, haipungui, haikatwi, inazaa faida. Watu wengi hawana uwezo au hawana taarifa au ujuzi wa kujua hisa mbalimbali. Hasa kwa kupitia UTT AMIS, wewe kama mwekezaji unaweza ukanufaika na uwekezaji kupitia sehemu hizo. Kwa badala ya wewe mwekezaji kwenda kununua hisa makampuni mbalimbali, kwenda kununua sijui bodi, unaweza ukaweka pesa yako UTT. Then UTT kama meneja anakwenda kuwekeza pesa hizo kwenye masoko hayo, ili faida ipatikane kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo tunasema UTT taasisi ya uwekezaji wa pamoja. Uwekezaji pamoja maana yake tunapoweka pesa pamoja tunakuwa tuna nguvu. Kwa hiyo ni kumsaidia huyu mjasiriamali anauza anapata faida shilingi 5,000, apata faida shilingi 10,000. Anawekaje ile shilingi 10,000 izae faida? Anawezaje kukuza mtaji apate faida?
Kwa hiyo kupitia UTT unaweka pesa kiasi chochote kile, ile pesa inazaa faida kidogo kidogo.
Miongoni mwa watu ambao tumepata fursa ya kuzungumza nao hii leo ni afisa biashara wa mkoa wa Ruvuma. Hapa anaeleza namna ambavyo mkoa wa Ruvuma unahitaji fursa kama hizi ili watu waweze kupata ufahamu ya namna bora ya kuwekeza katika mkoa huu ambao umejaa fursa mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Joseph Martin Kabalo. Mimi ni afisa biashara ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Zipo fursa nyingi ambazo tulizonazo kwenye mkoa wetu. Kwa mfano hususan kwa mkoa wetu wa Ruvuma tuna fursa kubwa ya kuwekeza katika kilimo. Tuna mazao mengi sana yanayokubali kwa kilimo. Kwa mfano mkoa wa Ruvuma tunalima ufuta, tunalima soya, tunalima mahindi, tuna ardhi ya kutosha, tuna ziwa Nyasa, lakini miongoni mwetu wapo watu wanaolalamika kwamba wanashindwa kuwekeza. Wanashindwa kuwekeza kwa sababu hawajaona namna ya kuzitumia hizo fursa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuendelea kutoa elimu kupitia makongamano mbalimbali, wao waone namna ya kuweza kutumia fursa zote tulizonazo kwenye mkoa wetu huu wa Ruvuma.
Na hapa Toka Zamani TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali walioshiriki katika dina hii, wanaeleza namna ambavyo wamenufaika na uwepo wa fursa hii.
Naitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma. Mimi kama mwenyekiti nilipata mwaliko wa kuja kushiriki na nimeona mafunzo ambayo yanatolewa ili watu waweze kujua namna ya kutunza fedha yao, namna ya kuendesha biashara zao ndogo ndogo ambazo pia zinaweza zikaja kuwa biashara kubwa. Kwa hiyo hapa ndani leo kuna elimu kubwa sana tunaipata kutoka kwa UTT, wanatoa elimu na wao, lakini pia tunaye afisa biashara wa mkoa wa Ruvuma anatoa elimu ili watu wote waweze kufaidika na watakapotoka hapa basi waweze kujua namna ya ku save fedha zao, lakini namna ya kuendesha biashara zao za ujasiriamali. Lakini nitoe wito kwa wadau mbalimbali. Hili jambo kwa mara ya kwanza linafanyika ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Ni waombe wadau wengine waone na wao namna ya kulifanya. Lakini pia sisi kama UVCCM na sisi nao tutafanya kwa minajili ya kuweza kukuza elimu ya kibiashara kwa vijana wetu ambao tunawaongoza, kwa sababu vijana wengi wanashindwa kuendesha biashara zao kwa sababu hawana elimu ya kibiashara.
Elisia Msigwa. Cha kwanza tunajifunza jinsi ya kuwekeza kwa sababu sisi wafanyabiashara wadogo katika swala la kuwekeza kwetu limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwenye hii shughuli tunakuja tunajifunza vitu kama hivyo, tunafundishwa hata kama utakuwa unawekeza kwa njia ya benki, hata kama utakuwa unawekeza hela kiasi kidogo, lakini baada ya muda fulani unaweza ukajikuta una malengo fulani ukafanya kitu kikubwa kwa mtu ambaye mfanyabiashara mdogo au mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukainvest kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuwa na kitu kikubwa, then unakuwa na mtaji mkubwa, inakusaidia katika biashara yako.
Kwa majina naitwa Happiness Julius Nganena, mjumbe wa kamati ya utekelezaji UVCCM mkoa wa Ruvuma. Ningependa kutoa shukrani zangu za pekee sana kwa uongozi mzima wa INVESTORS Dinner Meeting 2023. Tunashukuru sana, maana ni jambo ambalo ni nzuri kwa mabinti, kwa vijana wa mkoa wa Ruvuma na hata nje ya mkoa wa Ruvuma. Mimi kama mimi nimenufaika kupata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya uwekezaji, kutumia fedha vizuri, lakini hata hivyo kutunza vipato vyetu na kuweka matumizi mazuri na sahihi katika kujiendeleza maendeleo yetu ya kiuchumi. Ndani ya hayo yote pia tumeweza kutambuana na tumeweza kukuza network mbalimbali kupitia kila mtu na kile anachokifanya. Kwa nashukuru sana, hata sisi vijana tumejifunza vingi na mengi. Tunashukuru sana, tunaomba siku nyingine wanapokuja tuwapokee, maana hauwezi kutoka hivi hivi.
Naitwa Eva Kazimoto. Mjasiriamali, tayari mimi ni mjasiriamali. Pia nimejifunza kitu hisa, kuweka hisa. Hisa ina faida sana. Unaweza ukawa na 50,000 leo, ila ukiifanyia hisa ndani ya mwaka ikazalisha pesa nyingi kuliko ukawa na 50,000 leo afu ndani ya nusu saa ukaitumia bila sababu ya msingi, usiendeleze kipato. Pia.
Pia nimejifunza vitu vingi sana kuhusu ujasiriamali, kuiheshimu pesa pia.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia ungana nasi kwenye kurasa zetu za Facebook, tunatumia jina la Shehani Mzaina. Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Asante kwa sasa.